Oh papa, oh mama, oh mambo mingi. Ndugu anakusaliti, watawasaliti, lakini usiogope. Aha.
Na baba atamsaliti mwana, na wana
Na baba atamsaliti mwana, na mwana
watainukia wazazi wao na kuwafisha.
watainukia sasa wazazi, watainukia wazazi na kuwafisha.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Mtachukiwa na watu wote, huwezi pendwa hivyo. Baba, mimi mbona tunachukiwa? Mbona ninachukiwa? Jua wewe ni wa hii kanisa, jua wewe ni wa Kristo, jua wewe ni wa hii njia.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho.
Lakini sasa mwenye kuvumilia hata mwisho. Kama utavumilia kuingia, usiingie ndani ya Samaria, usiende kwa njia ya mataifa. Juu kwa mataifa unaweza ona vitu vizuri, unataka kwenda kule, lakini unavumilia, unajikaza, usiingie kwa mataifa, usiingie kwa Wasamaria. Unaingia kwa nyumba hawakupokei, unakunguta mavumbi, unatoka. Unaingia ndani ya mbwa mwitu, unavumilia makali yao, masemi yao, matusi, makejeli yao, wewe vumilie.
Mabarazani.
Wanakupeleka mabarazani, wanakuongea vikao. Oh, papa alifanya hivi, papa alisemanga hivi, papa alifanyanga hivi, alinifanyanga hivi, anafanyanga hivi. Wanasema, wanakusema. Wewe vumilia.
Ndugu anakusaliti.
Unakuja ndugu mwenyewe umefuata na yeye njia. Mwezi mmoja, miezi mbili, miezi tatu, miezi nne, mwaka. Anakusaliti kwa watu wa mataifa. Huyu anaendanga hii kanisa, hii kanisa yenyewe hainanga kitu. Oh, wanafanyanga hivi, oh, nini, wanakusema mabarazani. Wewe vumilia tu. Sasa wakati unavumilia yote mpaka ufike mwisho, wewe ndio utakuwa ndio tutaita tuliokoa papa.
Ndiye atakayeokoka.
Ndio utakuwa umeokoka. Watu wanasemanga, mimi nampenda Bwana Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu, umeokoka ndugu? Ndio nimeokoka. Atikuja uokoke. Washatumwa, washanenewa mabarazani, washaingia katika mbwa mwitu. Je, wamejitrain kuwa kama wapole kama ua, wenye busara kama nyoka? Alafu sasa anajitaje mtu mwenyewe ameokolewa? Ameokolewa na nani? Na unasikia unavumilia, unaokolewa kule mwisho ndio unaokolewa. Utaokolewaje? Ndio unaingia na ndio ushaokolewa. Wapi ulisikia? Na unasikia kuokolewa ni kule mwisho, baada ya kutembea na kuvumilia yote. Wakati unafika mwisho ndio unaokolewa. Ah, huyu alivumilia, alistahimili, anafaa kwa ufalme wa Mungu. Unaokolewa. Aha.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Lakini watakapowafukuza katika mji huu unalala kwa nini?
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli.
Rudia, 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 rudia.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Mtachukiwa na watu wote kwa ajili tu ya Yesu Kristo.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Lakini kama utavumilia yote, mateso, maneno, masimango mpaka mwisho, utaokoka.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Lakini kama watawafukuza katika ile mji wenyewe mtakuwa mmeingia,
kimbilieni mwingine,
wakikufukuza kwa huu mji, kimbilia kwa ule mji mwingine.
kwa maana ni kweli nawaambia,
Kwa maana kweli Yesu anawaambia
hamtaimaliza miji ya Israeli
miji ya Israeli
hata ajapo mwana wa Adamu.
hamwezi maliza miji ya Israeli. Ukiingia kwa huu mji, fuateni neno, niwafundishe maana ya miji. Juu unaona ndugu zangu, nikasema hii Biblia pasipo mafundisho huwezi elewa chochote. Ndio kwa sababu unaona kwa mataifa kule wanatafutanga tule tuvazi twa kukutia moyo. Wewe utabarikiwa. Sijui mti iliyokata itachipuka tena. Maana ya mti hawajui, maana ya kukatwa hawajui, maana ya kuchipuka, yani kila kitu hawajui. So, lakini juu wewe ulifundishwa shuleni kukatwa ndio kukatwa hivi.
Kuchipuka ndio kuchipuka hivi. Unasema amina. Wewe ulikatwa lini? Wewe mwenyewe unaitika amina. Ulikatangwa lini? Ndio unataka uchipuke sasa. Eh? Wewe unasema tu amina na hujakatwa. Mnadanganya Mungu. Amina.
Amina baba.
Sasa kama utafukuzwa kwa huu mji, kimbilia ule mji mwingine. Nitawafundisha habari ya miji, maana ya miji. Ukiingia kwa huu mji, ndio kwa sababu uliona Elijah aliambia Elijah, Mungu alimwambianga Elijah, hey Mungu, enda kwa mji fulani. Anakuja naambia Elisha, Mungu amenituma niende Samaria, na wewe hutaenda Samaria, wewe utabaki hapa, mimi nitaenda nitarudi. Kwa nini Elijah kwanga anataka Elisha waende naye kwa ile miji? Ujiulize swali, utafakari sana, utafute jibu. Juu miji ni hatari. Miji ni hatari. Unasikia kama Yesu anaambia mitume, ukiingia kwa huu mji, unafukuziwanga kwa ile mji. Unafukuzwa kwa huu mji, kimbilia ule mji mwingine. Miji. Sasa Elijah anasema, wewe ukae hapa, Mungu amenituma kwa ile mji. Anasema, roho yako iishivyo na mimi nitaenda na wewe. Juu ya nini? Elijah alikuwa anaogopa. Huyu mwanafunzi wangu atatoboa kuingia ndani ya mji na atoke kweli. Alikuwa na mashaka. Lakini anasema sawa, kama unajiamini twende basi. Yesu akapanda chomboni, akaenda mpaka Yeriko. Yeriko ni mji. Unajua nini yenyewe inafanyikanga Yeriko? Na kwa nini wale wanakuambianga, ukisoma tu Biblia vizuri, wanakuambia vazi mingi zenyewe wanakuambia Yesu akaenda mji fulani. Hawakwambii chenye alifanyanga kule. Yesu akaenda Yeriko. Unajua alifanyanga nini Yeriko? Papa. Tafuta sana ile mambo yenyewe mimi niko naongea pale. Utaona kuna question mark. Miji ukifukuzwa kwa mji, lakini ujue Yerusalemu, Israeli. Wakati Yesu, before the Yesu atume wale mitume, alisimama hivi kwa umbali, akaangalia ile Israeli, akafadhaika sana. Juu ya nini? Anajua miji yenye iko ndani ya Israeli ni miji migumu sana. Ndio sababu unaona anawaambia, mkienda kwa mji mkifukuzwa endeni kule. Na mkifukuzwa kwa hii endeni kule kwingine. Amina.
Amina.
Alifadhaikanga sana kwa kutaka kutuma wanafunzi ndani ya Israeli. Juu iko na miji mingi sana. Soma. Miji.
Mwanafunzi hampiti mwalimu wake,
Sasa kwa nini Yesu sasa mambo ya mwanafunzi na mwalimu inakujanishia wapi? Hadi hata ukiwa mwanafunzi ukuwe na akili mrefu aina gani, hauwezi pita mwalimu wako. Hauwezi. Mnaweza kuwa sawa sawa, soma.
wala mtumwa hampiti bwana wake.
Wala mtumwa hawezi pita bwana. Mimi ndio nakutuma. Ninajua ni kwa nini nilikutuma, ninajua ninakutuma kwa nini, na ninajua ni kwa nini tena nakutuma. So wewe unataka ukue umupite mkubwa wako aje? Wewe si ndio ungenituma basi. Aha, soma.
Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake,
Inaweza kuwa sawa sawa mwanafunzi akaribiane na mwalimu akue sawa sawa. Lakini
na mtumwa kuwa kama bwana wake.
na mtumwa. Yaani mwalimu anaweza, mwanafunzi anaweza kuwa sawa sawa na mwalimu. Juu mwalimu akitoka anaambia mwanafunzi fulani, simama wewe fundisha leo, mimi sitakuwa. Anakuwa sawa sawa karibu na mwalimu. Mtume anaambia wewe, mimi leo sitakuwa kwa ofisi, wewe simamia ile sekta. Unakuwa sawa sawa na mkubwa wako. Lakini huwezi pita mkubwa wako, huwezi pita mwalimu wako. Soma.
Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebul, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake?
Sasa ikiwa wameita mtume, wameita mkubwa Beelzebul. Maana Beelzebul papa unajua? Ha?
Beelzebul ni mkuu wa mapepo.
Oh, sawa. Sasa ni nani aliitwa Beelzebul?
Yesu ndiye aliitwa.
Sasa Yesu anasema kama yeye anaitwa Beelzebul, na wewe utafanyiwa nini sasa? Eh?
Mfalme anaitwa Beelzebuli, wewe utafanyiwa nini? Utaitwa nani sasa? Oh, mimi wananiita muongo. Mimi wananiita mubaya. Mimi naweza kuwa mubaya. Unaanza kuhuzunika juu umeitwa tu mubaya. Na Yesu anaitwa mpaka pepo chafu. Ni pepo mkuu wa pepo chafu. Yesu mwana wa Mungu anaitwa hivyo. Wewe sasa juu ya kuambiwa tu uko mubaya unakasirika. Unahuzunika hata mchana yote unakosa amani. Juu ya kuitwa tu mubaya. Hapana kwanga mubaya, si mtu mzuri huyo. Si unacheka tu na unanyamaza. Wewe si unajijua. Papa wewe hujijui. Sasa ukikwambia wewe ni mubaya na wewe si mubaya papa, inakuhusu nini? Inapita tu juu wewe si mubaya. Mtu akikuja mubaya na wewe si mubaya, unanyamaza tu unacheka tu, jua haikuhusu wewe na wewe si mubaya. Soma.
Basi msiwaogope,
Basi msiogope, msiogope hao watu.
kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa.
Si ndio? Hakuna neno lenyewe. Mimi ndio na unasikianga nikisema acha tu tungojee pale mbele. Si niko na sababu. Acha tungojee tu pale mbele, tunapima tu pale mbele. Leo utajigamba, ujivune sana, utudharau sana. Tutanyamaza tu. Juu nini? Si tuko wapole kama ua. Tuko wenye busara kama nyoka. So tutabishana na wewe ya nini? Tunasukumania nini? Kumbe ni kupima tu pale mbele, majira yenyewe iseme. Amena. Si ndio?
Amina.
Si tumefuata mafundisho, tunajua jinsi ya kutembea na watu. Tunapima tu pale mbele tukuone. Ama tuone basi mimi mbaya na wewe mzuri. Kati sasa tuende papa soma.
Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikiapo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba.
Sasa maneno yenye Yesu alikuwa anasema katika giza, anasema muyaweke katika nuru. Na ile maneno yenye alikuwa anaongea katika siri, sasa muyafanye nini? Muyahubiri. So muyahubiri.
Msiogope wauao mwili,
Msiogope wenyewe wanaua mwili.
wasiweze kuiua na roho.
Ukiogopa mwenyewe anaua mwili, ataua na roho. Kumbe kama anaua mwili, wewe kuwa shujaa tu, hataua roho.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Ndio Mungu peke yake. Mwanadamu haezi ua mwili na roho. Anaua tu mwili, roho inabaki ya Mungu milele. So afadhali usiogope Mungu mwenye anaua mwili na anaua na roho, kuliko wewe unatetemekea mtu mwenye anaweza ua tu mwili. Juu ya nini? Mathayo 6:1 tushuke tumalize.
6:1 Mathayo inasema,
Ndio. Hiyo ilikuwa habari ya mitume na wanafunzi, mwalimu na wanafunzi.
nasoma ndio
Shuka sasa.
nasoma Mtakatifu Mathayo 6:1 nasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu.
Aha. Sasa mimi niko nakuja sasa kwenu kwa mashauri. Papa, mimi nakuanga mzuri sana na soma tu kwanza twende.
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu,
Muangalie sana msifanye wema wenu machoni pa watu.
kusudi mtazamwe na wao.
Usifanye jambo lenye ati litafanya watu wakutazame waanze kukusifia wewe ni mzuri.
Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba.
Kama utasaidia watu na kuanza kujionyeshana mbele ya watu, hakuna kitu yenye utapata kwa Mungu. Huku utakuwa unafanya kazi bure. Oh papa, unajua mimi nilikuombea, niliona vita kwako nikakuombea. Ndio watu wajue kumbe papa naombeanga watu. Hakuna kitu yenye utahesabikana. Fanya wema pasipo mtu kujua, na wewe unanyamaza hivyo hivyo tu. Mungu ndiye wewe ni mtu wa Mungu. Wewe na Mungu ndio mlifanya mapatano. Wewe ndio unajua jinsi yenyewe utatembea. Mimi nimeona kitu fulani, acha nisimame. Papa fulani anapitia hivi na hivi na hivi. Peke yako tu. Acha kuanza kujionyeshana mbele ya watu. Twende.
Basi wewe utoapo sadaka, usipige pana mbele yako,
Oh, Mkuje tuombe, mkuje tuombe, tumeomba, tumeona jambo fulani kwa papa fulani, mkuje tufanye maombi. Ndio sadaka mnataka mupandishe. Niliona. Si wewe usimame tu kwanza upinge ama ukubali kama ni mzuri. Utoapo sadaka usifanye aje?
Basi wewe utoapo sadaka, usipige pana mbele yako.
Usipige bana mbele yako. Oh, niliona, niliona.
Kama
Oh, nilionyeshwa, nilionyeshwa. Mengine unaonyeshwanga, jua ni mtu wa Mungu, unafanya kazi na kazi inapita salama na unanyamaza hivyo na inaishia hivyo wewe na Mungu. Mungu anakuhesabia ulifanya kazi. Lakini si lazima mpaka ujionyeshane kwa mtu. So,
usipige pana mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani.
ndio maana yenyewe nimesema pale. So kule kwa mataifa niliona Mungu alinionyesha kuna mchawi anakufuata. Sijui kuna kifo, kuna roho ya kifo inakuandama. Ukuje tufanye maombi. Na ukuje na kitu, unaenda ndio wanaanza kukufanyia maombi. Ya nini? Sasa wewe uliamini kanisa, unataka tena ile mambo yenyewe ulifanyanga kule, ukuje tena na ufanye huku. Huku tunaonanga jambo unaifanya pasipo hata mtu mwenye ile jambo kujua. Kama Mungu atakwambia mwambie sawa. Lakini kama unaona hii jambo inafaa nifanye hivi na hivi, fanya pole pole na hata juanga, weka tu kimya maisha yangu yote. Soma. Ndio sadaka zenyewe zinampendeza Mungu. Sasa unataka upendeze watu ndio wajue papa ananiombeanga, mama ananisimamianga.
Amini nawaambieni,
Hapana.
amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Wamekwisha kupata dhawabu. Wewe mwenyewe unajigamba gamba. Ukifanya ukisaidia mtu tu na 10 bob, ushaanza kusema nampeanga 10 bob. Chakula, oh, kwa nyumba yake kunanga chakula. Sijui namuombeanga, anapigwanga sana, mimi ndio namsimamianga. Unaanza kumuombea. Unatangazia watu. Umekwisha pata thawabu yako.
Bali wewe utoapo
Ninasema hivyo kwa sababu tulianza na kusema ya kama tazama, Yesu aliwaita wanafunzi wake, anawatuma sasa kwa mission. Enendeni, wakafanya nini? Wakatafute watu sasa, wakahubiri, muhubiri injili ya kusema kama ufalme wa Mungu umekaribia. Ndio sasa ile story yenyewe tunaongelelea. Kama utaenda ndio bado zile kazi zenyewe unafanya kule. Usianze kuingia kwa nyumba ya watu unaanza kuombaomba ndio watu wajue kweli wewe ni nabii. Wewe unaonanga maono. Wewe uko muombaji. Kaa tu kimya. Wamesema kwa ile kitabu tulisoma. Ndio sababu nilianza na ile kitabu. Walisema kuwa mpole kama ua. Kama unaingia pale hata ukiona jambo nyamaza tu kwanza. Mtaitana polepole museme. Au kama Mungu alisema, unajua mimi niliona hivi. Ama wewe uliona nini? Mnashauriana. Ndio mnajua jinsi ya kufanya nini ya kutembea. Lakini kama uko peke yako, unajua mimi niliona kitu kwa papa fulani. Unaenda kwa nyumba, unafanya kazi polepole na unanyamaza. Kuwa mpole kama huu. So,
utoapo sadaka,
utoapo sadaka wewe,
hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume.
kama uko na rafiki, ndio kwa sababu unaona naongea hii maneno. Uliona jambo kwa mtu fulani, fanya kazi. Kama ni ya kupinga, mkingilie na unyamaze. Usiende ukitangazia wenzako, oh, unajua niliona jao, unajua niliona papa, kumbe papa anakuanga hivi na hivi na hivi. Na usha, hata unajua hata mimi ndo nilimuombea. Hautakuwa umefanya kazi ya Mungu. Soma.
Sadaka yako iwe kwa siri,
Sadaka yako iwe kwa siri.
na Baba yako aonaye sirini
Na baba yako mwenyewe ako kwa siri.
atakujazi.
Tu hii mambo ni ya Mungu, si ya mwanadamu. Kama Mungu anakuonyesha jambo, ako na shabaha ya kukuonyesha wewe jambo. Anajua unaweza. Unaweza. Kwa nini hakuonyesha yule mwingine? Anajua wewe ndio unaweza. Kumbe kama wewe unaweza, simama uweze basi. Amina.
Amina.
Hey, wewe ndio mtu wa Mungu ni kujua kuishi. Juu utafanyanga vitu zingine, wewe unaona uko Mtu wa Mungu, kumbe Mungu alisha kuachanga kitambo juu ya nini? Juu ya ufuati sheria zenye ziliekwanga. Kama utaenda ukuwe mpole kama ua na ukuwe mwerevu kama nini? Kama nyoka. So
Tena msalipo msiwe kama wanafiki,
msalipo wakati Mungu mnasali msiwe kama wanafiki.
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi.
Wanapenda kusimama juu ndio unasikianga marba mar. Wanasimama pale kwa masinagogi kwa milango, wanaanza kutembea tembea hivi na kupayuka payuka. Ndio unaonanga saa 11 unasikia masauti huko, usingizi imekushika, usingizi mzuri juu umefanya kazi zako umechoka. Unasikia masauti ya saa 11 ndio usingizi imekuja. Sasa unashangaa huyu sasa, si hata ombe polepole, ako peke yake, lakini ameshaweka speaker. Sasa unaombea nani? Usifanye hivyo. Lakini unaona kuna siku yenyewe tuliulizananga na mmoja wetu akapingananga ile kitabu na akapingananga na hakukubalingi. Soma.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Musa lipo kati ili waone wewe unafanya wema wako uonekane na watu ama unafanya kazi ya Mungu uonekane na watu.
Amin nawaambia,
Mungu anasema mimi nawaambia.
wamekwisha kupata thawabu yao.
Mungu ashawalipisha, yeye anajua adhabu yao, thawabu yao. Yeye anajua chenye amewalipisha ni nini. Ha?
Bali
Waseme bali wewe.
wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani,
Kama wewe unasali, ndio sababu nikasema ukiona jambo wewe kwanza jiulize, mbona Mungu anionyeshe hii jambo? Kumbe inafaa niingie kwa chumba changu cha ndani
na ukiisha kufunga mlango wako,
na nifunge mlango wangu. Yaani jizuize mlango, milango ni mitatu, macho tusiseme, lakini milango iko mitano. So funga milango yako, funga mlango wako. Yaani maybe usiende ukasema sema. Twende soma. Ukishafunga mlango wako kwanza,
ukiisha kufunga mlango, usali mbele za Baba yako aliye sirini,
ndio sasa si uombe Mungu juu Mungu alikuonyesha. Mungu anataka uombe sasa, uombe sasa. Ha?
na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Ndio. Juu sisi hatuombi juu tuonekane na watu. Na tufanye kazi ya Mungu kusudi tuonekane na watu, hapana. Tunafanya kazi ya Mungu, Mungu peke ajitukuze. Kazi ya Mungu ionekane, ufalme wa Mungu uinuliwe, uonekane. Amina.
Amina ya Baba.
Twende.
Nanyi mkiwa katika kusali,
Nanyi mkiwa katika kusali,
msipayuke payuke kama watu wa mataifa,
msianze kupayuka payuka kama watu wa mataifa,
maana hao dhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
kama manabii wa Baali vile walivyo wakeka na madrama, pum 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 pum, wakarukaruka wakarukaruka, wakapiga sijui nini, wakajikatakata mpaka na vyemba, watu wanatoka damu. Hizo sarakasi zote za nini? Ndio tu Mungu wao hawasikii. So ombe tu pole pole, mfalme mfalme, na Mungu atakusikia. So
Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua anayohitaji kabla
msifanane na wale. Baba ashajua chenye unahitaji wewe na chenye unataka uombe, Mungu ashajua.
ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi:
Sasa nyinyi msali hivi, msali hivi. Wanawaambia venye nyinyi mtakuwa mnasali tu. Sali papa.
Baba yetu uliye juu mbinguni,
Sasa ndio swali sala yenye inafaa huku unasali tu kila siku. Baba yetu uliye juu mbinguni. Papa si utuombeshe.
Baba yetu uliye mbinguni,
Unasali Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako Mungu litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Utupe leo riziki zetu, usamehe madeni zetu kama sisi nasi tunavyosamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amina.
Amen. Unamaliza maombi yako, unaenda zako. Hata ukiona ajali, wewe unasimama tu, Baba yetu uliye juu mbinguni, mapenzi yake itimike, si ndio? Ukiona kifo kwa mtu, wewe unasimama tu, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, si ndio? Si wametuambia sisi tutakuwa tunasali hivyo, Baba yetu uliye juu mbinguni. Hiyo tu ndio sala Ambayo inafaa tufanye nini? Tusali.
Mapenzi ya Mungu ni watu wakufe.
Yeah. Sasa si umeona kifo na Yesu alisema nyinyi msalipo salini hivi, Baba yetu uliye juu mbinguni. Kuna maombi ingine pale ameweka kweli?
Hakuna.
Na Biblia mzima kuna pale ingine waliweka maombi yenyewe mtu anafaa kuomba.
Hapana.
Si ndio? Si uombe sala ya Baba. Mtu kama anagonjeka, mtu anagonjeka, wanakuletea mgonjwa. Unakumbuka Yesu alisema tusali Baba yetu uliye juu mbinguni. Unaanza tu Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako. Kama Mungu atamuua ni sawa tu, si ni mapenzi ya Mungu. Kama Mungu atamuponya ni sawa tu, lakini hapana. Biblia ni kufundishwa. Soma papa, tuachane na ile tuache pale. Soma.
14 tuko pale kwenye 6 Mathayo Mtakatifu mstari wa 14 unasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao.
Sasa wewe unataka uombange sala ya Baba, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyo. Wewe unasameanga, wewe usameangi, na unataka uombe sala ya Baba. Unaona kuwa unajipinga kwanza. Hata ile sala ya Baba Mungu hataisikia, kwa sababu wewe ushakosana na watu. Hauombangi watu rehema, hauombangi watu msamaha, na usameanangi na wewe. Mimi sitamsameanga. Alafu nakuja unataka utuombee sala ya Baba, utusamee kama vile tunavyosamea. Mungu hatakusamea kwa sababu wewe hausameani. Soma twende.
Nitarudia. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Mkiwasa, kama mtu anakusamea, kama mtu anakukosea, musamee tu.
na Baba yenu wa mbinguni
Wewe ni mtu wa Mungu na Baba yetu mwenyewe ako mbinguni atawasamea.
atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Unasikia, kama utasamea mtu hata kukosewa kwa namna gani, ndio kweli unaweza uzika. Uzika, cheka baadaye.
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Baba yenu hawezi wasamea kama mtasameana.
Tena mfungapo,
Juzi ndio nimekuwa kwa gari. Walikuwa wameweka station sijui fulani, sijui station gani hiyo. Sijui ni ya Inooro ama ni ya nini. Nikasikia wakisema unajua sijui sisi tumefunga. Umefunga. Sasa mko mnasoma kwanza tusikie.
Tena mfungapo,
Tena mfungapo, kama wewe unajua mimi nimefunga.
msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana,
Usikuwe kama mnafiki. Unaanza kukaa hivi.
maana hujiumbua nyuso zao,
Unaanza unahuzunikia nini? Atume. Papa, shida ni nini? Nimefunga. Oh, pole, oh, pole. Usikunje kunje uso ati juu umefunga. Ndio watu wajue umefunga. So,
ili waonekane na watu kuwa wamefunga.
ati ukifunga unaanza mpaka kukunja uso, unakaa tu hivi. Juu ya nini? Nimefunga papa.
Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Amini Yesu anawaambia walishalipwa tayari.
Bali wewe ufungapo,
Kama wewe unafunga, wewe mtu wa Mungu unafunga, mwaminifu wa hii kanisa huku unafunga.
jipake mafuta kichwani,
Si unawe uso na ujipake mafuta kichwani.
unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga.
Hey! Si ndio kaa tu kama watu wengine. Cheka na watu wengine, furahia na watu wengine, ongea na watu wengine. Mimi siongei juu. Kwa nini uongei papa? Nimefunga. Umefunga, sawa. Watu wanacheka, wewe haucheki. Papa, shida ni nini? Nimefunga. Si upake mafuta uso papa, uso imeremete. Kaa kama sisi, tusijue kama umefanya nini? Umefunga. Soma.
Msijiwekee hazina duniani. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibiko, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, wala nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwa na moyo wako.
Chote. Usitegemee mwanadamu, wala usitumainie mtu, wala usieke matumaini ya kama kusema kama mimi nitafarijiwanga na mtu. Tumaini lako mweke kwa Mungu. Mungu ndiye alikutuma ufanye kazi.
Na tunakutuma ufanye kazi. Kumbe wakati unaenda kufanya kazi, usitegemee sijui oh, papa ndiye alisema tufanye hivi, papa ndiye alini. Wewe peke yako. Nimesema hivi, kwa kwenda kuhubiria mtu kwa jasho, utakuwa unaenda kutoka kwa jasho, hautakuwa unaenda kutoka kwa bure. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.